Katika mambo ambayo yatakuwa ni yenye kukuhimiza uweze kufanya ibada baada Ramadhan na uendelee kufanya ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakupatia zawadi, na zawadi hii Allah humpatia anayempenda, na zawadi hii ukipewa wewe akhira yako umefanikiwa. Zawadi gani? Husnul khatima. Allah atakupatia mwisho mwema. Na ujue ya kwamba mtu anapodumu katika taa, basi ni katika sababu kubwa ya kupewa mwisho mwema. Mwajua maana husnul khatima? Husnul khatima, husn bimaana nzuri, khatima bimaana mwisho, yani mwisho wako uwe mwisho mzuri. Kivipi? Wewe unapokufa, malakal maut anapokuja kuchukua roho yako, kukuambia wakati wako umeisha, kukuambia ya kwamba riziki yako imeisha, hakuna kubakia duniani, twende. Atakuja kuchukua roho yako katika hali ambayo inamridhisha Mwenyezi Mungu. Ima wasoma Qur'ani, ima umefunga, ima uko katika swala, ima uko katika sujud. Malakal maut atakuja kuchukua roho yako katika hali ambayo inamridhisha Mwenyezi Mungu, na wewe uko katika amal ambayo yamridhisha Mwenyezi Mungu. Na ukipata hii mwisho mwema, basi ujue ya kwamba mambo yako ya mbele hapo itakuwa ni rahisi. Fil qabr neema, yawm alqiyama neema, janna neema. Lakini hii husnul khatima hapewi kila mtu. Lakini ukipewa na Allah, basi sikiza Rasul sallallahu alaihi wasallam asemaje: yub'athu kullu 'abdin ala ma mata alayhi. Siku ya Kiyama ukitoka kaburini, utatoka katika hali ambayo ulikufa. Ulikufa katika hali gani? Ulikufa katika hali gani? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akatoa mfano ya mtu anayekufa katika haja au umra, ili hali yuko katika hali ya ihram, yuko katika hizo nguo mbili za ihram. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akatoa mwongozo, yeyote anayekufa katika haja au umra na amevaa hizo nguo mbili, msimvue, mbakisheni na hizo nguo, na uso wake msimfinike, mumswalie katika hali hiyo na mumwingize kaburini katika hali hiyo, kwa sababu siku ya Kiyama atafufuliwa akitoka kaburini akisema labbaik Allahumma labbaik. Kisha Allah ataambia mpisheni mja wangu, mpisheni, njoo mja wangu, njoo mja wangu. Hii ndo zawadi Allah atakupatia ukidumu katika taa.